Okay guys, so tunaendelea sound waves. Swala 29 nasema which characteristics of the medium determines the velocity of sound waves? Unajua kwamba velocity of sound wave ni sawa sawa na square root ya nani? Bulk modulus over density. Kwa nature, what are the characteristics of the medium hapa? Ni elasticity of the medium. Kwa kuna factor mbili ambazo zina determine actually the speed of sound in waves. Ya kwanza ni characteristics, I mean tunasema elasticity constant ambayo ni bulk modulus kwenye gas, maana ingekuwa ni terms of area tungesema area, au in terms of length tungesema Young's modulus, okay? So maana yake hapa ni elasticity kwenye sound kwa sababu ina move in air, alafu na nini kingine ni density au so tunasema density. Kwa vitu viwili density na elasticity kulingana kwamba vita kwenye gas, kwenye solid au kwenye what au elastic property. Haya, swala 30 nasema what does the mechanical wave transfer? Energy, matter, both or neither? Sasa mechanical wave inasafirisha nini? Inasafirisha energy au inasafirisha matter? Au inasafirisha vyote au haisafirishi vyote? Mechanical energy actually transfers only the energy. Though inapita kwenye medium na particles za medium zina vibrate, lakini haisafirishi material. Just the particles of the medium vibrate to their mean position. Eh? Kwa maana yake tukisema mechanical waves only transfers the energy. So only transfers the energy. Neither, both, no. How? So only transfer the energy. Swala 31 nasema why is the sound heard in carbon more intense in comparison to sound heard in air? Kwa nini sauti inayosikika kwenye carbon dioxide iwe nzito kuliko ile inayosikika kwenye hewa kama hivi ninavyoongea? Kama hapo kukijaa carbon dioxide nini humu ndani panasikika vizuri. Why? Hey, it's because about the intensity, mdogo wangu. You remember about the intensity? Tulisema intensity ni sawa sawa na 2 pi. If you remember about that formula, we have the density here, we have the A square, we have the frequency square, we have the velocity of sound. Yes. So actually intensity is directly proportional to the density. So as the ukiwa kwenye gesi ambayo ni more dense ni tofauti na kwenye gesi ambayo ni less dense. So kwa sababu carbon dioxide ni more dense than air, that's what is happening kwamba itasikika sana kuliko ukiwa kwenye hewa. So it's because the intensity is directly proportional to density. Okay. So what is the nature of the thermal changes in air when the sound wave propagates through it? Eh? Nature. Sauti inapopita ni nini nature ya thermal nature ya air inakuwaje? Ni kwamba sauti inapopita according to Laplace alieleza, unajua kuna theory mbili kama ni uliangalia ile lecture, nikwambia kuna theory mbili na lazima ujue kuzidrive zile formula zao, au ya Newton na alikosea wapi na Laplace akafanya correction gani, Laplace correction. So ukielezea kuhusu thermal nature, Laplace alisema kwamba bana yenyewe, na hiyo ndo alikuwa correct. Kwa hiyo sio ukaelezea ya Newton ya isothermal, maanake utatumia adiabatic nature. Kwa hiyo unapoelezea kuhusu the thermal, what is the nature, thermal nature, thermal changes in air when the sound propagates, sauti inapopita kwenye hewa, je, thermal nature yake inakuwaje? Thermal nature yake ni kwamba kwanza inapopita hamna joto linaloingia kwenye hewa au kutoka, ila kuna mabadiliko ya joto pale pale, kwa sababu sauti inasafirishwa kama contraction na rarefication, contraction na rarefication. Air molecules zinajikusanya, maanake zinakuwa na high pressure, zinajiachia kupush, na zinapopush zile nazo zinajipush zingine, zinapush zingine, kadri zinavyoenda kule au zinavyoenda huku, maanake ndio sauti inavyozidi kusafirishwa. Kwa pale wakati wa kucompress, nini ambacho kinatokea according to adiabatic theory? Mmesoma kwenye thermodynamics, kama hujasoma nenda ukaangalia thermodynamics wakati naelezea the internal energy vizuri pale, ni kwamba ukicontract manake kuna joto linaongezeka, so there is an increase in energy, in heat energy when there is a compression, and when there is a rarefication manake there is a decrease in heat energy. So speaking about the thermal nature, actually there is a change in thermal nature when there is a contraction or rarefication, we call the compression or rarefication, lakini there is no loss of heat out of the system or there is no any amount of heat that enters the system of air.
So the thermal nature is just being established due to compression or rarefactions. So speaking about does the temperature affect, oh, let me shift my camera. God damn it. Let's shift to another side. Hizi ni concept tu mdogo wangu, tunataka tuanzie kidogo kabla tujaenda kwenye calculation. Hivi ni concept ambazo wanafunzi wengi hawazipitii, lakini zinakuja kwenye maswali na wakija wanaacha marks. So nimechukua concept chache chache hapa ili tuone wapi tunaanzia na wapi tunaishia. Okay. So speaking about that, nakwambia kwamba does temperature affects the wavelength or frequency of sound? Kiukweli ni kwamba temperature ina affect, je, temperature ina affect wavelength au frequency ya sauti? Temperature ina affect wavelength tu, hai affect frequency never. Frequency haiwi affected na factor yoyote ile isipokuwa tu reference point ambayo umeichukulia kwenye observation. Tutaongelea kuhusu frequency, lakini about the temperature, temperature never affects the wavelength, never. So does the temperature affect the wavelength? Yes, but it will never affect the frequency. So it affects the wavelength. Now how does it? Eh? Let me explain well. Angalia hapa vizuri eh? Ni kwamba unapoongeza temperature, temperature increase inapelekea kuincrease kwa elasticity of the material. Material yanatanuka elasticity of the material. Kwa hiyo ikiongeza elasticity of the material, maana yake inaongeza molecular separation of particles, maana yake zile molecules zinakuwa mbalimbali kadri unavyoongeza temperature. Kwa maana yake zikiwa mbalimbali, una increase the wavelength of the particles. So the increase in temperature increases the elasticity and this increases the wavelength actually. So that's what we speak about the effect of temperature on the wavelength. If they ask you to express about the effect, if they say explain, but now they have just asked me, does the temperature affect the wavelength? Yes. Or affect the wavelength or frequency? It only affects the wavelength, but not the frequency. Why? It's because it affects the elasticity of the material and affects, God damn it, probably the molecular separation, which is the wavelength. Okay. So speaking about, because the wavelength is the distance of separation, yeah? Yeah. So speak about the swali namba 34 nasema kwamba a tuning fork of frequency ya ngapi? 220 hertz. Ina produce sound ya ngapi? Sound waves yenye wavelength ya ngapi? Ya 1.5 in air at STP, standard temperature and pressure, maana yake katika 0 nyuzi centigrade, katika 0 nyuzi centigrade, 0 nyuzi centigrade. Anakwambia kwamba calculate the increase in wavelength when the temperature is ngapi? 27. Kwa maana yake tunasema kwamba bana, okay, tuning fork of frequency ni bei gani? Frequency ni sawa sawa na 220 Hz. Alafu anasema kwamba produces sound wave of wavelength ya ngapi? Wavelength sawa sawa na 1.5 meter. Alafu in air au vipi? At STP ambapo temperature yake at STP manake temperature anamaanisha ni bei gani? Ni 0 nyuzi centigrade. Aha. Kwa anasema calculate the increase in wavelength when the temperature in air is ngapi? Kwa anataka to calculate the increase in wavelength. Je, kutakuwa na mabadiliko gani ya wavelength kama temperature sasa hivi temperature 2 ni sawa sawa na 27 nyuzi centigrade. What will happen, man? What will it be the increase in wavelength? Uh-huh. So let's talk about this wavelength. Angalia, nitakapobadilisha, do you remember the relation between velocity of sound and the temperature actually? So we said kwanza hapa manake kama ametuma frequency hii, manake tunaweza tukapata velocity. Velocity itakuwa ni bei gani? Manake itakuwa velocity is sawa na wavelength and frequency, you know about that. Wavelength and frequency manake itakuwa sawa na 220 ili tutokee pale kwenye 0.5 au manake hapa itakuwa velocity sawa na bei gani? Where is my calculator? Manake itakuwa 1.5 dogo 1.5 times ngapi? Times 220, 220, 330. Kwa maana hapa velocity ni sawa sana 320 at STP.
330, 320, 330. Nimepata 330 mita per second. Kwa kama nimepata 330 mita per second, so what happens? Hiyo ndio velocity ya kwanza maanake katika temperature hiyo. Lakini nakumbuka mahusiano wakati nafundisha pale kuhusu sound waves actually. Tulisemaje mahusiano yake? Tulisema bwana, hivi unajua nini? Kwamba velocity 1 kwanza velocity tulisema velocity is direct proportional to the square root of temperature. Maanake if we have 1 over V2 ni sawa sawa na square root ya T1 over T2. Ehe, maanake hapa hii kupata V1 au kupata V2, maanake hapa naweza nikaizidisha hapa ili nipate V2, maana yake nazidisha tu V1 hapa V2 hapa T1. Kwa nini? They are direct proportional. Au huyu ni direct proportional. Kwa hiyo ni Q1 1 maana yake 2 gawia 1, 2 gawia 1. Au safi safi. Ehe, maana yake from there sasa naweza nikaweka value kwa sababu hii ya kwanza ninayo ambayo ni 330, 330. Ili nikipata velocity sasa naweza ikanisaidia kupata wavelength kwa sababu najua frequency haibadiliki kulingana na temperature. Frequency itabaki ile ile, ila kitakachobadilika itakuwa ni wavelength kwa sababu nimechange the temperature. You know about that. Unakumbuka hapa nimekuelezea. And why does it change? It's because it changes the molecular separation. The molecular separation why? Kwa sababu ya elasticity ina change. Why? The increase in temperature increases the kinetic energy. God damn it, mdogo wangu. Do you see that relation of the three factors? Yes. So let's move on. So speaking about that, hii hapa itakuwa ni square root ya nani? Temperature 2, temperature 2 manake hapa temperature hizi hakikisha unaziweka unaziconvert kuwa katika K. Ah, nimesema hivi, hakikisha unaziconvert kuwa katika K. Narudia tena, hakikisha unaziconvert kuwa katika K. That's why maswali tutakuwa nakosa sana, sawa bana. So make sure you convert them. Usije ukajironga ukaacha katika new centigrade kwa sababu ameshakwambia STP. Let's go on, my man. So speak about this, tutasema kwamba hii T2 maana yake ni ngapi? Ni 27, kwa hiyo itakuwa 273 lakini na plus 27. Lakini hii T1 maana yake ilikuwa ni ngapi katika 0? Kwa hiyo itakuwa ni 273 lakini na plus 0 new centigrade. Maana yake hii ni sawa sana 300 gawia hii hapa, au? Kwa hiyo ni 330 lakini nazidisha kwa square root ya ngapi? Square root ya value gani? Hapa itakuwa ni 300 300 300 kugawia 273, nafunga hapa nagonga shwa kwa hapa na ngapi? Na 345.9, 345.9, hii ndio sawa sana V2. Kwa hiyo kumbe V2 itakuwa ni sawa sana 345 point ngapi? Point 93 mita per second. Hiyo ndio velocity ya sound ambayo itakuwa nayo at STP. Ehe. Sasa kama hiyo ndio velocity ambayo itakuwepo at STP V2, maanake hapa nimeshapata V2 katika 27, maanake velocity katika 27. Sasa je, mimi nilichoulizwa calculate the increase in wavelength. Wavelength ya kwanza ilikuwa ni bei gani? Ni hii hapa. Sasa je, wavelength ya pili itakuwaje kama una velocity? Frequency ni ule yule, kwa sababu frequency doesn't change according to temperature. Unamgawa pale kwa sababu you know, nafuta upuz. Hapa jibu. Ehe. Kwa maana yake kama hii ndio V2. V2 sasa tumecalculate tumepata ni hapa. Kwa maana yake kumbe wavelength 2 itakuwa ni sawa sana V2 lakini nagawia frequency ambayo nimepata ni ngapi? 345.93, lakini nagawa kwa frequency. Frequency tulipata ni bei gani? Ni 220. Ehe, nachukua hapo nagawa kwa 220, maanake answer divided by 220 tu napata 1.5724. Kwa kumbe wavelength itakuwa ni sawa sana ngapi? Na 1.572 au ipo safi. Ehe. Kwa sasa change, kwa sababu hapa tumeulizwa an increase in wavelength, usije ukasema wavelength ya pili, utakuwa umekosa swali. Manake hapa unachofanya unachukua huyu unatoa ule pale, kwa sababu there is an increase. Ehe, kwa maana yake finally sasa, kwa mwanafunzi mwenye akili kabisa mwenye jibu, maana atasema hii sasa na wavelength ya pili inatoa wavelength ya kwanza ambayo ni ngapi? 1.75 52, alafu tutatoa wavelength ya kwanza ilikuwa ni ngapi? 1.5. Maana yake hapa itakuwa ni sasa na bei gani? Natoa 1.5 kavu inakuwa ni 0.07 0. 0 ehe 72. Ehe, hii kwa sababu ni wavelength ni katika mita. God damn it. Ehe, God damn it. So speaking about that, that's how we do, that's how we do. Haya, tuambie swala 35 pale. Ni swali pale la 35. Shift our camera now.
Shift our camera, shift our camera. Haya, tunaendelea hapo. Sasa tunaendelea, tunasema kwamba bana, calculate the increase in velocity of sound produced by 1 new centigrade rise in temperature of air if the velocity of sound in air katika at 0 new centigrade ni 232. Anakwambia utafute increase in velocity of sound. Kwa hiyo hiki sasa hivi sio increase tena in wavelength, ila tulichopewa sasa hivi sisi ni increase in velocity. Unajua mahusiano ya temperature na velocity. Unasemaje? Unasema kwamba bana, mimi najua kabisa kwamba velocity is directly proportional to the square root of temperature. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kumbe nikiwa namtaka V2 maana yake ni sawa na V1 lakini square root ya nani? T2, maana yake T2 over T1. Safi. Ehe. Kwa maana yake mwanzoni umepewa calculate the increase in velocity of sound. Kwa lazima umtafute V2 alafu utoe ile speed ya kwanza, kwa sababu ametuambia katika zero ilikuwa ni hii hapa, ambapo velocity V1 maana yake ilikuwa sawa na ngapi? Na 332 katika temperature gani? V2 au lakini katika temperature gani? Katika temperature maana yake V1, lakini katika temperature 273 na plus 0 nyuzi centigrade au maana unaiweka katika K, mfumo wa K au alafu hii temperature 2 kwa sababu ametuuliza calculate the increase in velocity of sound produced by 1 nyuzi centigrade rise in temperature. Maana yake the increase in temperature ilikuwa ni 1, kwa hiyo na plus kwenye ile iliyokuwepo ambayo ni 0. Kwa hiyo plus 0 inakuwa 1, kwa hiyo itakuwa ni 273 sasa hivi plus 1 au ehe, kwa hiyo tafuta V2. Kwa hiyo V2 hadi hapo itakuwa ni bei gani? Nachukua calculator yangu hapa V2, nachukua V2 manake nachukua 273, nachukua 273 na plus moja shwafu nagawa kwa 273 unyama, alafu natia square root ya answer chap, alafu nazidisha kwa 332. Hii hapa inanipatia 332.607. Kwa hiyo maanake V2 mia tatu thelathini na mbili mia tatu pointi sita ehe zero saba tano nini mita per second. Kwa kutokea hapo nakuwa nimepata V2. Sasa alichoniambia nitafute the increase. Sasa the increase maana yake nitachukua tu V2 natoa V1, maana yake imeongezeka kadri ulivyo rise temperature, maana yake by 1, kilichoongezeka ni bei gani? Nachukua hili jibu natoa V1 ambayo ilikuwa ni 332, natoa 332 shwa, kwa napata 0.6075 mita per second. That's how we do. That's how we do. Okay, god damn it. So twende hapa swala 36. At what temperature will the velocity of sound in air be double than the velocity in air at 0 new centigrade? Je, ni katika temperature gani velocity ya sauti kwenye hewa itakuwa imejidouble mara mbili kuliko velocity katika hewa hiyo hiyo lakini ikiwa katika 0 new centigrade? Okay? Ikiwa kama angalia hapa, come on, come on, manake velocity ya kwanza, manake velocity ya pili over velocity ya kwanza au ni sawasawa na square root ya temperature ya pili lakini over temperature ya kwanza au lakini velocity sasa ijidouble given. Kwa hiyo tulichopewa sisi kwenye swali ni kwamba V2 ni sawasawa na mbili ya V1, maanake ijidouble. So tunatakiwa tutafute, je, T2 itakuwa ni bei gani? Au maana yake kumbe ni sawasawa tu na kugawa hapa na kusema kwamba bwana yeye kumbe 2 V1 over V1, maana yake V1 hao wanaisha. Hii ni kigonga square itakuwa ni sawasawa na T2 lakini over T1 kwa shwa shwa, lakini hii T1 ni nani? T1 ni 0 new centigrade. Nilikwambia hakikisha umeconvert kwenye K. Kwa hiyo unaweka hapa kama 273 au kwa utazidisha kwa 273 ili tupate T2, maana yake itakuwa ni 4 times 273 73 au 273 mara 4. Chukua calculator yako, unachukua 4 mara 273 unagonga hapo, inakuwa 1092. Ehe, kwa the temperature itakuwa 1092.
Maswali ya physics hiyo ni K. Maswali ya physics, make sure you maintain the units, lakini pia sikiliza swali linataka nini. Swali linasema calculate the increase in velocity. No, no, mama, nasema at what temperature will the velocity of sound be double than the velocity in air at hii hapa au kwa maana yake temperature ya pili ambayo tumepata itakuwa hii hapa K, au yule atakayeweka katika nyuzi centigrade atatoa 273 shwa atapata 819 nyuzi centigrade. Kwa hiyo utasema sawa sawa na 819 nyuzi centigrade. Kwa hiyo itategemeana na wewe hapo umeweka gani. Haya, sasa tuende swali la 37. Tuhamishe kamera yetu, tuende swali la 37. Haya, swali la 37, 37 kama kawaida inasema kwamba bana sound wave ina travel in helium. Kwa hii sio kwenye air tena, kwenye helium. The equilibrium pressure of the gas ni ngapi? Ya hapo maanake tumepewa pressure and its temperature ya hapa, nakwambia determine the speed of sound. Swali linakuwa limeisha mdogo wangu. Yeah, nakumbuka Mwaisa, what's the speed, man? Speed is about the square root of who? The pressure over who? Density, au kwa mara nyingine maanake hii ni according to Laplace ambayo tulisema kwamba tulianzia huku tulisema ni about the elasticity of the medium kama ni gas over density, lakini according to Laplace hii elasticity tuliona ni sawa na kitu kama hiki, kwa sababu hapa swali letu kwa unaifungua kulingana na data zako ili uweze kutembea au ehe. Kwa maana yake utasemaje? What is the pressure actually, mama? Pressure tumepewa direct, yes. Kama umepewa direct pressure, kama hujapewa direct wamekupa height, density and what and what, so is pressure is density GH, so unaweka tu pale hapo. So what we have been given hiyo imekaa direct hapo. Kwa hiyo anachotuambia ni nini? Sound wave ina travel kwenye equilibrium pressure hii hapa and its temperature is hii hapa, determine the temperature of the sound the molecular hii hapa. Hapo. Ehe. What is actually the pressure? Okay, tumepewa pressure pale, the atomicity, the weight. Ehe. What's the weight? Weight hii hapa. Okay, so what's the pressure? Pressure hii tunaweza tuka express kwa kusema ni N, what is pressure? PV sawa sawa na N, manake ni M over MR au RT. So we can just say what is P is just equal over V. So over V, this is a density. So P is just equal to density RT over MR. So you can just express the velocity kwa maana nyingine kama the